Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2023 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika ni mtanange ambao utakwenda kuchezwa tarehe 4 ya Septemba 2024 majira ya saa 1 usiku, ambapo mtanange huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ethiopia, ukiwa ni mchezo wa kundi H ambapo Tanzania wanaanza kampeni yao rasmi ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya mataifa kwa ngazi za timu ya taifa barani Afrika Morocco kwa mwaka 2025. Fahamu Tanzania wapo katika kundi H, kundi ambalo linaundwa na DR Congo, Ethiopia, Guinea sambamba na Tanzania yenyewe. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa ratiba iliyopo basi ni kwamba Tanzania wanaenda kuanza kucheza mechi yao ya kwanza tarehe hii 4 ya mwezi Septemba 2024 dhidi ya Ethiopia. Wakimaliza mchezo huo basi tarehe 9 wanatarajia kucheza mechi yao ya pili dhidi ya taifa la Guinea. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Tanzania wanaanza kutupa karata yao ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya mataifa kwa ngazi ya mataifa barani Afrika dhidi ya Ethiopia, ambapo ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu, ikumbukwe historia inaonyesha taifa la Tanzania sambamba na taifa la Ethiopia hawajawahi kukutana katika mchezo wote ule, lakini tunashuhudia kunako kundi H mpaka sasa hakuna mechi yote ile ambayo imeweza kuchezwa. Kwa hiyo tunaona DR Congo, Ethiopia, Guinea, Tanzania wanaanza rasmi mbio za kuanza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya mataifa barani Afrika kwa mwaka 2025 pale nchini Ethiopia. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini taifa la Tanzania litakwenda kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Ethiopia, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kama ni Mtanzania unaitakia timu ya taifa ya Tanzania ushindi wa goli ngapi dhidi ya taifa la Ethiopia, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza wa kutafuta nafasi ya kwenda AFCON 2025 nchini Morocco. Fahamu kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameweza kuliweka wazi jeshi lake ambalo linatarajia kuanza dhidi ya taifa la Ethiopia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Ali Salim Katoro wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Fullback namba 2 ambaye atakwenda kusimama ni Lusajo Mwaikenda. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 ni mchezaji Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 ni mchezaji Dickson Jobs Shark BBD Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Himid Mao Mkami, mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Tala El Gaish ya nchini Misri. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama Edwin Balua. Kiungo namba 8 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Clement Mzize. Kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Novatus Dismas Miroshi, mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Göztepe ya nchini Uturuki. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinatarajia kushuka dimbani kucheza dhidi ya taifa la Ethiopia, ukiwa ni mchezo wa kundi H kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 nchini Morocco. Nini maoni, ni mtazamo kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Je, kwa upande wako wewe unaiona timu ya taifa ya Tanzania ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni yako katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni.